Katika kitabu cha Mathayo sura 24:15 tunaambiwa chukizo la uharibifu limesimama patakatifu. Lakini katika Marko 13:14 tunaambiwa chukizo la uharibifu lililonenwa na Danieli limesimama pasipolipasa. Lakini Luka 21:20 anasema mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, jueni uharibifu wake umefanya nini? Na ndani ya mji wa Yerusalemu ndipo kuna patakatifu pa Mungu, au tuseme ndipo palipokuwa na patakatifu pa Mungu. Kwa hiyo kumbe uharibifu wa mji wa Yerusalemu utaletwa kwa sababu ya chukizo ambalo litasimamishwa pale na watu wakakubaliana nalo. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuendelea kutafuta, nikagundua kuna kitu ambacho kwa Kiingereza wanasema abomination of desolation. Abomination ni machukizo, desolation ni uharibifu. Mwanadamu anajiletea chukizo, alafu akishajiletea chukizo, kinachofuata ni uharibifu unaoletwa kwa sababu ya kuruhusu chukizo. Kwa hiyo lazima tupite kwa umakini katika hizi aya kuangalia ili chukizo la uharibifu ambalo limenenwa na Danieli, kwa sababu Biblia inatuelekeza tuende kwa Danieli ili tukalijue chukizo ambalo limesimama patakatifu, limesimama pasipolipasa. Lakini tunaona kitendo cha jeshi la Rumi kuzunguka mji wa Yerusalemu ni chukizo ambalo sasa lilileta uharibifu wa mji wa Yerusalemu mwaka 70 AD. Sasa hebu tumuulize Danieli kupitia kitabu cha Danieli sura ya 9:27.
Sema, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja,
Huyo ni Yesu Kristo.
na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu.
Anaposema alikomesha sadaka na dhabihu, maana yake ni kwamba zile sadaka zilizokuwa zikitolewa na dhabihu za wanyama zilizokuwa zikitolewa zilikuwa zikimlenga Yesu Kristo. Ndio maana ukijaribu kuangalia wakati Yesu anakufa pale msalabani, pazia la hekalu lilipasuka. Yesu alichokuja kufanya ni kuondoa macho ya watu kutoka kwenye zile kafara na sadaka ambazo alizikomesha, wamwangalie Kristo sasa na huduma yake aliyoifanya, na hiyo anaendelea kuifanya kule mbinguni. Kwa hiyo Warumi walivyokuja baada ya kulibomoa hekalu, waliingia katika patakatifu wakachomeka hiyo beramu ambayo inaitwa standard, na hiyo standard juu yake kulikuwa kuna sanamu kubwa ya jua na sura ya tai eagle ilikuwa pale juu, kuonyesha kwamba mtawala aliyeko pale sasa hivi Mungu wake ni huyo aliyemchomeka hapo. Kwa hiyo Yesu alipouangalia aliona hilo chukizo la uharibifu litakavyosimama, akaona jinsi Yerusalemu itakavyoangamizwa, akaiangalia Yerusalemu akiwa mlimani, akasema, E Yerusalemu, Yerusalemu, ni mara ngapi nimetaka kukukusanya kama kuku avikusanyavyo vifaranga vyake, lakini haukusikia. Anasema laiti ungalijua ya kupasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Danieli sura ya 11 fungu la 31.
Anasema, na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu.
Aha. Watapanajisi patakatifu pa Bwana ambako Bwana alikuwa akiabudiwa. Na wanapanajisi kwa namna gani? Badala ya Mungu kuabudiwa pale, ndipo sasa unaona pale alikokuwa akiabudiwa Mungu wanasimamisha miungu ya Kirumi kwa kuweka zile beramu zilizochorwa sanamu za hiyo miungu. Kwa hiyo utakuta Daniel 9:27 chukizo linasimamishwa kwa mujibu wa Danieli. Danieli 11:31 chukizo linasimamishwa. Danieli 12:11 chukizo linasimamishwa. Hakuna namna tutakaweza kupona tusipozingatia Mathayo anayesema kwamba patakatifu litasimamishwa chukizo la uharibifu, asomaye na afahamu. Sasa kama hatusomi tutaponaje?